OpenSanit Group of Companies. Kampuni hii inamilikiwa na wazawa wa Tanzania. Kama ulivyoona, imetengeneza ajira kwa karibu watu 200 ambao wameajiriwa na wanafaidika moja kwa moja, na wote wanapata wako wamejiandikisha na NSSF na mifuko mingine ya Workers Compensation, na tunajitahidi kuwapa huduma zinazostahili. Na hii kampuni, Mheshimiwa Waziri, tunajitahidi ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwenye kutengeneza ajira na kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Pengine kama wasaidizi wangu wengine wataongelea upande wa raw materials na nini. Karibu na mambo ya wafanyakazi.
Kwenye upande wa bidhaa ghafi tunazozitumia katika viwanda vyetu, tunajitahidi sana kuzingatia local content, kwa maana ya kwamba tunatoa viwanda vyetu, amini tunatoa material yetu kwenye viwanda vya ndani. Mfano wa textile material tunanunua 21st Century, tunanunua Sunflag, A to Z, tunanunua mpaka Urafiki walivyokuwa wako vizuri, bado tulikuwa tunanunua, na bado ya baadhi ya bidhaa nyingine tunanunua Urafiki mpaka kipindi hichi.
Na pia kama ngozi tunanunua Moshi.
Na ngozi kama mlivyoona bidhaa kule tunatengeneza viatu vile vile tunanunua ngozi Moshi Tanneries na viwanda vya namna hiyo kutoka hapa hapa nchini kwetu.
Nataka ongelea mambo ya wafanyakazi kidogo kwa ufupi.
Kwa ufupi, tumejitahidi sana kuweza kukidhi mahitaji mengi ya wafanyakazi kama alivyoongea bosi wangu mwanzo kwamba kuna vile vitu muhimu ambavyo vya kuweza kuwafanyia wafanyakazi kama zile compensation pamoja na kuwachangia kwenye baadhi ya mifuko ya jamii pamoja na vitu vingine vinavyowahusu wafanyakazi kwa ujumla.
Pia naibu rais
Pia tunazingatia na usalama wa kazi,
Na SACCOS yetu vile vile.
Nani ni ya biashara kwa ujumla,
na pia tuna SACCOS ya wafanyakazi ambao inawasaidia wafanyakazi kupata mikopo ambayo ni kwa ajili ya kujiendeleza na maendeleo kwa ujumla.
ya textile pia ipo ya
Fursa hii kwanza kabisa kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa niaba ya serikali kwa mwekezaji mzawa kijana Octavian Mshiu ambaye yeye amefanya kazi kubwa ya uwekezaji mkubwa sana ambao kwa kiwango kikubwa umesaidia kuwaajiri vijana wengi wa Kitanzania ambao kupitia uwekezaji huu zaidi ya vijana 200 wameajiriwa moja kwa moja, lakini vile vile zaidi ya watu 1000 wananufaika na uwepo wa hichi kiwanda indirectly. Kwa hiyo tunasema kwamba kama serikali tunaunga mkono jitihada hizi kubwa ambazo zimefanywa na wawekezaji, na leo tumepita kwa ajili ya kumtembelea na kuona changamoto alizonazo, lakini vile vile tumefurahi kuona kwamba anaendana na programu ya chini ofisi ya Waziri Mkuu ya kuwajengea uwezo vijana kwa kuwapa mafunzo kupitia viwanda hivi. Kwa tunategemea hivi sasa kuwa na nguvu kazi yenye ujuzi wa juu kabisa katika maeneo haya ya kutengeneza viatu, lakini vile vile na kutengeneza bidhaa za nguo kama ambavyo tumeona. Lakini ameenda mbali zaidi, hivi sasa ameanza kutengeneza na mifuko ile ambayo imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria baada ya zuio wa mifuko ya plastiki. Kwa niseme tu kwa ujumla, kama ofisi ya Waziri Mkuu tutaendelea kuwaunga mkono wawekezaji ambao wanasaidia sana katika kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana wetu, lakini vile vile ambao wako tayari kuwapatia vijana wetu ujuzi. Kampuni hii hivi sasa inachukua vijana kutoka VETA na vituo mbalimbali kwa ajili ya kuwapa ujuzi.
Polisi.
Lengo ni kwamba kupitia kampuni hii vijana wengi zaidi watapata ujuzi na wako ambao watapata fursa ya ajira katika makampuni mengine baada ya kupata ujuzi kupitia kampuni hii. Kimsingi tu nitoe rai kwa wawekezaji wengine wazawa kuendelea kutumia malighafi za ndani katika kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya kile ambacho wakulima wetu wanakifanya, lakini vile vile kusaidia katika kukuza uchumi wetu wa ndani kama ambavyo amefanya mwekezaji hapa Octavian Mshiu kupitia OpenSanit, ambapo ananunua ngozi Tanzania, lakini vile vile ananunua vitambaa Tanzania. Kwa hiyo fedha yake inaendelea kubaki Tanzania na ameajiri wa Tanzania. Na katika kiwanda hichi nimepita kote, sijakutana na mfanyakazi mgeni hata mmoja. Tafsiri yake ni kwamba Watanzania sasa hivi wana uwezo wa kuendelea kuendesha vitu vyao wenyewe kama ambavyo mfano tumepata kupitia kwa ndugu yangu Octavian Mshiu. Kwa rai yangu ya mwisho ni kwamba tunaendelea kuwa encourage watu wengi zaidi kuwekeza ndani ili kutengeneza nafasi nyingi za ajira, na tunaamini kabisa kwa kufanya hivi tutakuwa tunaunga mkono jitihada za rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye anaiendesha serikali hii kwa falsafa ya uchumi wa viwanda, na tunaamini kabisa huu ndio uwekezaji ambao anatoa Mheshimiwa Rais Na serikali yote kwa ujumla ungependezwa nao kwa kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ambazo tunaikabili nchi yetu, hasa katika upatikanaji wa masoko ya bidhaa zetu, ambao hapa ni mfano mzuri kwamba ngozi inatoka hapa hapa Tanzania, vitambaa vinatoka hapa hapa Tanzania. Asante.
Shukrani. Kwa gari yake wewe.